Janga la korona humu nchini halijaathiri tu shughuli, mipangilio ya serikali na biashara, bali maisha ya wengi, haswa kutokana na hali ngumu ya uchumi. Na kwa wajane wanaoishi na virusi vya ukimwi kaunti ya Trans Nzoia, mambo kwao hayajakuwa rahisi, haswa kwenye mikakati ya kukabili virusi vya korona. Collins Shitiabai anatueleza zaidi.
Athari za ugonjwa wa COVID-19 zikiwa bayana haswa kwa wafanyabiashara wadogo, safari yetu inatuelekeza hadi boma la Rebeka Nanyama katika kijiji cha Mitoto, eneo bunge la Kiminini. Ni mama mjane anayeishi na virusi vya ukimwi kwa zaidi ya mwongo mmoja sasa. Kwake biashara ya mboga katika mji wa Kitale ndio uti wa mgongo wa maisha yake na wanawe wanne. Lakini sasa serikali imefunga biashara hizo ili kupunguza msongamano wa watu. Ni hali ambayo imemfanya Nanyama kusalia nyumbani.
Hiyo biashara imenisaidia. Hiyo biashara imenisaidia, watoto wangu wamesoma, na hiyo biashara ndio ilinisaidia kuchangia kujenga hii nyumba. Hii shamba nilinunuliwa na my sister. Lakini sasa kando na hiyo, mimi mwenyewe nikajitahidi nikajenga hii.
Nanyama anahoji kuwa biashara hiyo ambayo ameifanya kwa miaka 7 kufikia sasa imekuwa ya ufanisi katika maisha yake. Kando na kumwezesha kujenga nyumba, amedumisha lishe bora kuongeza kinga ya mwili kutokana na makali ya dawa ya ukimwi.
Natakiwa niuze hiyo mboga ndio ninunue hizo nutrients kama matunda, chakula kingine cha kuchanganya na kingine kama wimbi, soya, ndio nitengeneze uji nikunywe.
Anasema huenda afya yake ikadhoofika iwapo mambo yatasalia hivi kwa muda mrefu.
Tear gas iliniingia kwa macho siku 2 siku 3 sikukuwa natembea. Sasa mtu kama mimi mwenye niko na CD4 yenye inabembelezwa, kwa maana natumia dawa laini ya pili, si ya kwanza.
Kwa sasa anatoa wito kwa serikali kuwajali wafanyabiashara wajane wanaoishi na virusi vya ukimwi wakati huu wa janga la korona.
Tunapata stress, na mtu kama mimi nikiingia na hiyo stress sana, CD4 pia itashuka.
Kila idadi ya maambukizi inapoongezeka, serikali hubuni na kuweka masharti ya kuokoa Kenya, lakini wengi hawafurahii. Baadhi ya masharti kulingana nao inahujumu shughuli zao za kila siku. Kwa sasa macho yote yameelekezwa kwa maafisa wakuu wa serikali kutafuta mbinu ya kuondolea dhiki wanaoishi na virusi vya ukimwi wakati wa janga hili la korona. Collins Shitiabai, Runinga ya Citizen, kaunti ya Trans Nzoia.